Nimechoka hata. Hizi nguo hazijakauka tu. Yaani jua nkali na bado hata hazijakauka hizi nguo. Ah. Nimechoka tu. Mme wangu. Mme wangu. Ah, karibu mme wangu, pole na safari. Pole, twende basi. Karibu. Mbona wakaa mnyonge? Karibu ukae. Karibu mme wangu, pole kwa uchovu wa safari. Alafu mbona ghafla, si ulikuwa uje mwaka ujao?
Kwani kuja kwangu mpaka nitoe taarifa?
Ah, mme wangu, si lazima utoe taarifa ndo tujiandae na maandalizi ya kukupokea, ama hutaki shamra shamra za kukupokea? Jamani mme wangu.
Mimi nilikuwa nataka kusurprise. Lakini naona wewe ndio umenisurprise zaidi.
Nimekusurprise kivipi?
Umenisurprise na hii.
Shemegi! Shemegi! Ah, shemegi yangu hapa nishapona. Shemegi, mbona ghafla hivyo? Salamu alaikum. Mbona ghafla ungeniambia mapema kushika hata kama kijijogoo pale ningakuchinjia. Ah, alafu mbona bagi liko nje? Ah, sister wajisahau kweli bwana. Shemegi ankuja alafu ah. Niambie shem. Kwema lakini. Karibu bwana shehe. Kwa semaje huko mtaa pili? Mazuri.
Wewe nami moshi moshi yako, hebu zima hiyo sigara. Ah,
Ah, sister naye kila siku nazivuta useme, lakini leo umemwona bwana shehe ndio atalifanya wa mind ana izima basi merizika. Ah.
hapo sawa.
Merizika.
Anyway, nashukuru alhamdulillah nimefika salama. Sijui wewe na dadako muendeleaje, naona mwazidi tu kunenepa.
Nizo shida tu. Tananipa hizo shida shemeji. So nikambe tanawiri nizo shida. Lakini kila hatua dua Mungu anasaidia.
Ehe, alafu mke wangu, mbona nyumba iko kama nilivyoiacha? Sijaona mabadiliko yoyote.
Mume wangu, yaani kulikuwa na matatizo mengi mpaka alikuwa siwezi kuambia ukiwa huko. Huyu mwenyewe kakangu alikuwa mgonjwa kidogo afe. Yaani matatizo juu ya matatizo.
Okay, sawa. Nikiwa safarini ulinieleza una ujauzito. Na mtoto mwenyewe kwaje?
Mume wangu, kuhusu mtoto ameenda kucheza.
Shemeji, hata mtoto huko nyuma na jana sasa hivi na machapo nyuma yacheza tu. Sasa hivi shemla watu si mind sasa hivi. We Chris.
Ah, mwanangu njoo salimie baba. Njoo. Njoo salimie baba.
Ah. Usiniambie huyu ndo mwanangu.
Ah, shemeji, kusoma hujui hata picha huoni wako mwenyewe huyo shemeji, angalia hata macho, sura, huo ni wako familia. Huo hujaibiwa, huyo ni wako, angalia macho, kidevu. Haujaibiwa shemu langu. Ah.
Wamaanisha nini ukiuliza hilo swali hilo mume wangu, ha?
Huyu si ni Mchina? Ukoo wetu wote hakuna mbegu kama hii, na mimi mwenyewe siwezi zalisha mbegu kama hii. Mchina huyu.
Ndio naangusha mwanangu, ndio naangusha mambo gani sasa? Hebu baba amka, nenda zako ndani.
Ah, shemeji wanivunjia heshima bana. Shemeji, mambo gani haya bana? Huu ndio jumba langu bana. Hatuishi hivyo, mambo ni kukaa chini na kuongea na kuelewana. Sasa tuje juu juu na tukusukuma, mimi sipendi. Mimi sipendi.
Oe.
Pendi.
Nyamaza! Miaka 5 ninakuwa Dubai. Oi, kisha nyumba yenyewe ndio hiyo. Wewe na dadako nawatumania pesa mwala. Baadaye mwaniletea Mchina. Hapa mwaniletea mambo ya kishoga. Mwanzo wewe mwenyewe ninakuoa wewe.
Mimi
Wewe na dadako nawaoa. Utafanya nini?
Haya.
Wewe na dadako nawaoa. Kwanza wewe ndio nakuoa. Wasemaje? Wasemaje?
Acheni, acheni, acheni,
Wasemaje? Wasemaje?
Mimi nakwambia jaisha mpaka ije kitoa pepo cha kitambi hiyo mimi nakwambia.
acheni, acheni, mambo gani mambo la kunionyesha mambo gani? Hebu weka gongo chini.
Mimi umenioa mimi.
Jaribu. Jaribu
Weka
Umenioa mimi.
nakuoa, jaribu.
gongo chini.
Mimi nakwambia cheke haijaisha. Na utapatana mimi nakwambia usile kitambi tu.
Mambo gani sasa? Wewe huko ulikotoka uvurugo kuja kutuvuruga na sisi mambo.
Siletee utoto mimi nakwambia bado hiyo.
Mimi mwenyewe nimeshachoka kabisa na hii ndoa. Ah, mume tabu.